Shikamoo mama.
Marahaba, mzima.
Mi mzima kabisa. Naona saizi Bongo Flava wanakuamini sana na wamekupatia nafasi kufanya nao kazi. Sijui unadhani kwa nini mama unapata nafasi za upendeleo wewe tu?
Sijui wenyewe wanavyoona, wanavyohisi wao wenyewe, sielewi. Lakini mimi wakiniomba huwa siwakalii, napenda kufanya nao kazi, napenda kufanya kazi na mtu yoyote, mradi kaniona akahisi kama mimi naweza kufanya kitu kwake kizuri, basi mimi nafurahi kwa sababu wameona uwezo wangu. Si
Okay, umefanya kazi na Xavier, umefanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Slay.
nimefanya kazi pia na Nuhu, nimefanya kazi na Mwasiti, lakini sijatoka, na Kasimu Mganga vile vile.
Do, hongera sana.
Asante.
Umefanya Bongo Flava lakini pia umefanya Taarabu. Labda kuna tofauti gani ambayo umeiona kwenye mziki wa Taarabu na mziki wa Bongo Flava?
Haina tofauti yote kwa sababu Bongo Flava njia zao ni za taarabu kabisa pia. Hazina tofauti kabisa. Tunatofautiana mirindimo na jinsi ya kupanga beti. Sisi tuna mabeti, wao wana mistari tu basi, lakini haina tofauti yoyote. Na sisi tukiimba tunaweka na vina, wao wanaweza tu kuimba hivi hivi bila kuweka vina. Lakini uimbaji wa Bongo Flava na taarabu hauna tofauti.
Lakini pia ukiangalia video za Bongo Flava na video za Taarabu unaona kabisa kuna vitu kama viwili tofauti hivi.
Ndio. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni nini?
Kwani wewe ukiangalia unaona tu kama kuna utofauti fulani?
Ndio kweli. Tofauti ya michezo yao, labda mambo yao ndio tofauti labda hiyo, lakini mimi naona sanaa bwana haina tofauti lakini hasa kwenye waimbaji.
Lakini kumekuwa kuna maneno kwamba mziki wa Taarabu design kama umeshuka vile. Vipi kuhusiana na mtazamo wako?
Ni kweli, lakini wakati mwingine tunachangia sisi wenyewe, lakini kuna wakati mwingine vile vile na watu wa nchi pia wanachangia, kwa sababu unajua sasa hivi taarabu, watu taarabu yetu wanaipiga kwenye mabaa bure, wanapiga kiingilio bia na wanaimba nyimbo zetu. Sasa mtu anakuwa hana ile nani ya kufuatilia sana mambo haya, anajua mimi nikienda baa nitanunua bia moja, nitasikiliza, kwa hiyo mtu unajua kitu kinachojihifadhi na anachokitafuta, au sio?
Yes.
Lakini kitu kinachojitembeza huwa hana tu kitafuta, kwa sababu anajua wakati wote nitakiona tu. Kwa hiyo sisi vile vile tulikuwa tumezoesha kufanya, mtu anafanya tarabu, bendi zinafanya tarabu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia zio zimechangia vile vile kushusha muziki, watu tena wamekuwa wamechoka, kama wamechoka hivi. Lakini vile vile na hawa viongozi, sio BASATA, sio nini, wanasimamia muziki wetu, hawatusimamii sisi, tuna nyimbo zetu na kazi zetu, watu wanafanya bure baa nini bila nini yetu sisi wenyewe tunahangaika. Hata tukifanya show watu hawaji wengi, kwa sababu wanajua mimi nikienda baa fulani nitazisikiliza nyimbo zote, sitamuona mwenyewe tu. Kwa hiyo anasubiri mimi nitakapofanya show kubwa tu, mara moja tu anakuja mara moja kuona. Kwa hiyo hiyo kwa sababu kushuka kwa taarabu ni kushuka pia na mapato.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba bendi ndo zinachangia kushusha mziki wa Taarabu.
Bendi hizi za hasa zinazopiga kwenye mabaa, na wewe angalia bendi zetu za taarabu na dansa zinazopiga kwenye mabaa, mziki unavyokuwa. Tazama wenzetu wa mbia hawapigi mashow ya ovyo ovyo. Kwa hiyo kila wanapotoa nyimbo zao na kila wanapofanya show zao zinakuwa na thamani.
Sasa tunafanyaje mama? Wenzetu Bongo Movie waliamua kuandamana kuzuia movies zisizokuwa na vibali nchini Tanzania. Sasa Taarabu tunafanyaje sasa?
Na sisi pia nadhani na sisi vile vile tuna iko haja ya kufanya kitu kama hicho, kuomba wizara inayohusika kushughulikia jambo hili, kuzuia nani CD zetu vile vile kuchomwa ovyo, kushughulikia hivi vibendi vinavyopiga baa nje, basi wapige nyimbo zao, wasipige nyimbo zetu tu, watuache sisi tunataka kujiuza tujiuze. Wao wanataka kufanyia bia, watengeneze nyimbo zao wafanyie bia. Kwa hiyo tunahitaji kitu cha kutusimamia. Nashangaa BASATA sijui wako wapi, ambao wao ndio wametusajili na wao ndio wanashughulikia muziki wetu.
Lakini sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tangu Mzee Yusufu astaafu kufanya mziki wa Taarabu ndipo ambapo safari ya kushuka kwa mziki wa Taarabu ilipokuwa imeanza.
Muziki umeanza kuimba zamani kabla Mzee Yusufu hajaacha taarabu. Hata yeye mwenyewe kaona jinsi mapato yanapokuwa, hata anapofanya show zamani na alivyokuwa dakika hizi, yeye mwenyewe kaona.